Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kuna maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa na baadhi ya wadau wa soka, lakini pia mashabiki wa timu mbalimbali ya vilabu hapa nyumbani. Lakini Simba na Yanga mara nyingi tunawasikia wakiwa na jambo lao, basi wanaliongea kwa sauti kubwa ili watu waweze kulisikia na kulifahamu. Maswali kuhusiana na kutotumika kwa baadhi ya nyota wa Simba yamekuwa yakiulizwa sana sana sana. Katika pita pita zangu nimekutana na moja ya comment ya Shafii Dauda ambaye yeye alikuja kuelezea moja kwa moja kuhusiana na nyota ambaye sasa hivi yupo na tunamuonaga katika baadhi ya mechi lakini si mara nyingi. Huyu ni Abdallah Hamisi ambaye mara zote tunakuwa tunamuona katika kikosi cha Simba lakini si katika kikosi cha kwanza wala sio michezo mingi ambapo tunamshuhudia nyota huyu akipata nafasi. Shafii alitumia pia kurasa yake ya mitandao ya kijamii akaandika maoni yake kuhusiana na nyota huyu, na alianza kwa kuandika ya kwamba kuna wakati najiuliza maswali mengi bila majibu. Ni yeye ameandika hivyo, ambapo aliendelea pia kusema hivi, huyu kijana alimtagi pale official Abdallah ambaye ni Abdallah Hamisi amepatwa na shida gani tangu alivyojiunga na Simba? Ni swali ambalo ameliuliza, lakini pia akaendelea, kwa jinsi ambavyo namfahamu nilitarajia makubwa kutoka kwake. Amecheza klabu kadhaa nje ya nchi kama Muhoroni FC, Sony Sugar na Bandari FC zote za Kenya. Baadaye akaenda kucheza Orapa United ya Botswana. Lakini pia akaendelea akasema uwezo aliouonesha huko ulimfanya aitwe mara kadhaa kwenye kikosi cha Taifa Stars, huku akiwa anaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Na pia akaendelea Shafii akasema wakati Simba ikiwa chini ya Robertinho hakupata nafasi ya kutosha kucheza. Alipokuja Benchikha alimuamini na kuanza kumpa nafasi japo alikuwa akitokea bench. Alicheza hadi mechi za ligi ya mabingwa Afrika, ligi kuu ya michuano ya Mapinduzi Cup. Lakini tangu Mgunda amerejea Simba kwa mara nyingine, vijana wengi wamepewa nafasi ikiwa ni pamoja na Abel, Balua, Chasambi, Duchu, Karabaka, na wametumia vizuri fursa kuonesha kile wanachoweza kuipa Simba. Sina shaka na uwezo alionao Abdallah Hamisi Riziki, alimtaja hapo. Akaendelea, anachohitaji ni nafasi ya kucheza mara kwa mara ili pia kutengeneza kujiamini na kuaminiwa na benchi la ufundi hadi mashabiki. Maoni yake haya kuhusiana na Abdallah Hamisi Riziki kuhusiana na kuto kupata nafasi katika kikosi cha Simba, ingali ubora na kiwango chake ndio kilomfanya Simba wakavutiwa naye na kuiomba huduma yake. Kipi ambacho unakiangaza kuhusiana na yeye? Lakini kuna baadhi ya wadau ambao pia walidondosha komenti zao kuhusiana na nyota huyo, akiwemo huyu niseme si mwana soka, lakini sijajua kwa nini mwenyewe alicomment, sijajua anamfahamu vizuri Abdallah, yeye akaenda tu moja kwa moja. Juma Lokole akasema mganga tu mzuri hajapata, ila kipaji anacho. Timu za kibongo kipaji bila kukibusti utaishia kuokota mipira. Huyo ni Juma Lokole ambaye ameyasema ya kwake. Kwa imani nyingine pengine Abdallah Hamisi ndicho kitu ambacho kinamuangusha. Kwako ipoje hii ukimwangazia nyota huyo wa Simba ambaye pia ubora wake na uzuri wake unafahamika kwa uzuri zaidi, lakini nafasi finyu anayoipata ndani ya kikosi cha Simba na haswa Simba hii ya Mgunda ambayo vijana wengi wanajipatia nafasi na kuonesha kile ambacho wanacho. Hii ni PMTV ambayo tunakusogezea ripoti zote za kimichezo zinazoendelea huko katika anga la kimichezo. Lakini kukumbushe, endelea kuwa mwanafamilia wa PMBet ambapo mazuri yanaendelea huko. Bashiri sasa kupitia Super Sport na njia yao ni moja tu, www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, shukrani sana.